This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jamani, hivi mnampata Abby, yaani kamera ziko, unajua ziko front sana eh? Msimpige close up sana.
Kamera zirudi nyuma jamani. Kamera zirudi nyuma kidogo, kamera zirudi nyuma kidogo, kamera zirudi nyuma kidogo.
Jamani, naombeni nipite.
Fresh eh?
Alafu pia kuna gauni hilo jamani, tuliangalia gauni hilo eh. Eh bana, tuliangalia hilo gauni.
Yes, kwenye tuzo za TMA Abby Chams final tayari ameshafika hapa kwenye red carpet. By the way, Abby, you looking so amazing. Umependeza sana. Jamani, hebu mzungumze jamani kwanza Abby.
Oya gauni hilo jamani, msilikanyage hilo.
Eh? Msilikanyage kidogo. Abby umependeza sana.
Abi,
Oh, this was done by J'adore. Yeah, J'adore. I don't know what else to say.
how much?
Hey, I don't sipendagi kutaja mabei, so I don't wanna say, yeah. But it was worth it, yeah.
Okay. Okay, hii ni mara yako ya kwanza kwenye TMA, sio eh? How do you feel kuwepo leo tu?
I feel good, niko excited. So unajua tulikuwa tunaona sana, categories zikiwa zinakuwa announced moja moja, ile anticipation. So finally siku imefika. So yeah, it makes niko excited. Pia ni mmoja wa wasanii ambao watakuwa wana perform. Kwa hiyo ukitoa pia tuzo niko excited ku perform. So yeah.
Okay. Sawa, umejiandaaje kwa ajili ya performance?
Nimejiandaa vizuri tu.
Okay.
So I'm excited. Yeah, watu tu they stay tuned. There's a lot of artists ambao watakuwa wana perform, sio mimi tu. So I think lineup nzima ya TMA itakuwa ni nzuri sana.
Utaperform live ama itakuwa ni labda pengine labda CD backup?
Yeah, nitakuwa na perform live. Mimi napendaga sana ku perform live kwa sababu unajua muziki tukirecord studio alafu tunatoa, watu wanaisikiliza kila siku. Unajua wanasikiliza sijui Spotify, wanaangalia kwenye Instagram. Kwa hiyo wakija kukuona live wanataka ku experience live kweli, kwa sababu ukiimba tu na playback si wangekusikiliza tu nyumbani wanavyokusikiliza kila siku. So I'm going to be singing live, pia nitakuwa napiga vyombo, ala za muziki live mbalimbali, so it's going to be exciting.
Abi, natamani nifahamu kitu kimoja.
Utapiga pia okay.
Unaenda kuperform lakini pia kuna wakubwa ambao wamekutangulia na wao pia ni moja kati ya maperformer ambao watakuwepo siku hii ya leo. Umejipangaje? Kwa sababu tunataka tukuone Abby akiwa yuko juu, alafu wale wa zamani kama tuwapige hivi.
Sikupiga, I don't know. Me, I think everyone has their time. Ni watu ambao ni wakubwa kuliko mimi na wamenitangulia, lakini bado wanafanya vizuri sana. Bado I look up to them. So there's room pia, bado there's me na najua kwamba kuna wengine pia watakuja. Kwa hiyo just it's good kwamba TMA wamempa kila mtu nafasi. Yeah, so it's gonna be exciting. Yeah.
Unategemea leo kutoka na tuzo ngapi?
Tutaangalia, we will see guys. I don't know. Yani mimi nimekuja tu nimejileta mwenyewe na ala zangu za muziki nita perform, and kama Mungu amepanga mimi niondoke nazo itakuwa amepanga, kama hajapanga basi tutaendelea ku
Lakini kwenye jicho lako unajiona uko sehemu fulani. Unajiona kabisa kwamba leo bwana naweza nikaondoka tena tuzo moja.
Kwa kweli unajua huwezi kujua. Yani mimi sijui.
Okay.
Mimi nimejipanga tu, ni mtu ambaye kila siku nakabidhi maisha yangu na sanaa yangu na kila kitu changu kwenye mikono ya Bwana Yesu.
Lakini Abby, wewe ni moja kati ya wasanii ambaye pia umekuwa nominated kwenye tuzo kwenye vipengele tofauti tofauti vingi sana.
Kwa hiyo
Hii na unaionaje kwenye muziki wako?
I think I don't know, unajua I think inaonyesha kwamba I'm a versatile artist. Kwamba sikuwa nominated tu kwenye upande wa singer, I mean artist of the year, lakini pia performer of the year. So inaonyesha tu kwamba kama msanii una uwezo tofauti tofauti. So namshukuru Mungu and yeah, let's just see guys. I'm excited. Yeah.
Sawa. Tuseme asante sana. Tuseme asante sana.
Niseme?
Sisi tuseme asante sana.
Oh, okay, yeah. Thank you guys. Asanteni pia na nyinyi. Thank you. Eh?
Hapa sibanduki mezeni Zuchu.
Ni picha ama mahojiano?
Kidogo. Kuna tetesi ama tunaweza tukasema ni uvumi zinazomhusisha Konde lakini pia na yule ex wake wa mwanzo ambaye ni Kajala. Kuna ukweli labda kwenye hili kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na Konde sasa hivi?
Kuna ubaya gani?
Wakirudiana.
Kuna ubaya gani? Kwani watu ambao washapendana mpaka na nyimbo wakatungiana tukafurahi, au sio bana? Na pete walivalishana, kuna ubaya gani ikitokea wamerudiana? Hakuna ubaya wowote. Lakini mtu ambaye anaweza kudhibitisha lolote kuhusu mahusiano yake ni Konde Boy yeye mwenyewe. Siku ambayo akiona kwamba yamemshinda, nakumbuka tuzo zile zilizopita aliwahi kuja hapa kwenye kila kitu, akichukua tuzo anasema take me back. Ilikuwa hivyo hivyo, huwezi kujua maybe na leo itakuwa ni take me back.
Yeah.
Kama atakuwa na mahusiano mengine yeye pia atatuambia, lakini sisi yoyote atakayekuja sisi ndio shemeji huyo, au sio bana?
Kwa maana mnampokea yoyote.
Hatuna shida yoyote, yoyote.
Hata akirudi Poshi fresh.
Nikisema yoyote maana yake ni yoyote.
Takaa akirudi Poshi.
Yoyote. Sisema yoyote.
Hata Malaika fresh.
Mimi si wakati narudi pia Poshi alikuwepo. Haikuwa, yani mimi Poshi sio sababu ya mimi kuwepo ama kutoka.
Sasa si amekaa kidogo afu kaondoka. Ndio maana watu wanapigia
Mchache sana.
Siwezi kuwa mimi sababu, siwezi kuwa sababu.
mstari. Oh yeah.
Itakuwa ni maamuzi yao na kuna namna ambapo wao wameamua iwe hivyo. Kwa hiyo mimi ningekwambia yoyote shemeji ambaye atatokea yoyote, sisi tunampokea alhamdulillah.
Okay. Kwa Shem darling.
Na sisi shemeji yetu sisi tunamjua.
Pengine kwa nini unahisi
Ah,
Sisi tunamjua.
mnamjua? Pengine kwa nini
ni yule yule lakini. Ni yule yule.
Sisi shemeji yetu tunamjua.
Lakini pia nasikia Harmonize anaonekana mtaani akiwa na mzungu.
Yes, yule.
Yule ni nani yule?
Wazungu sisi ni marafiki zetu. Yaani sisi tuna damu yao. Kwa hiyo ni marafiki zetu.
Eti hivi ni kweli yule Brianna alikuwa mpenzi wako mwanzo?
Alikuwa ni rafiki yangu afu mbea sana. Alikuwa yule ni rafiki yangu yule.
Sema na bosi wako naye anakuovertake sana bwana.
Hamna.
Eh?
Alikuwa ni rafiki yangu.
Eh?
Ya kabisa kabisa alikuwa ni rafiki yangu. Anaishi mbali Australia.
Sema inaonekana mtu kuoneoneonewa sana wewe.
Mimi ningemleta lini bongo hapa? Alikuwa ni rafiki yangu. Brianna hakuwahi kuwa mpenzi wangu, alikuwa ni rafiki yangu tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Poshi.
Sasa kwa nini yani ni why?
Neno moja kwa Poshi.
Kwa nini?
Si mwanao?
Alikuwa mshikaji wako.
Mimi sina cha kusema sasa.
Chochote.
All the best yuko aliko, chochote kwenye ambacho anakifanya, yeah, that's it.
Tunamtakia kila laheri Konde Gang.
pengine labda kwa nini unahisi bosi wako huwa anahusishwa na kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, na kama sikosei amehusishwa pia akiwa kwenye mahusiano na Malaika kwa sababu tu ya kupost video akiwa na anafanya challenge ya ngoma yake.
Yeah.
Kwa kujazia hapo wanawake wenye shape.
Kwa nini unahisi imekuwa hivi?
Inawezekana wanawake wenye shape ni mashabiki zake sana. So wakisnap ngoma zake yeye akipost watu wanaona kama jamani, kwa msanii ndio sio na marafiki jamani, ndio sikutani nao, ndio hao mashabiki zetu ambao wanatusaidia kupromote pia muziki wetu. So tukikutana nao haimaanishi sasa ndio wapenzi wetu. Kuonekana na Malaika ataonekana naye yoyote, sijui ameonekana sijui na nani na nani ataonekana, lakini siku akitaka kwamba bwana huyu ndo mpenzi wangu, yeye mwenyewe atasema. Nadhani mnamjua Konde Boy, friji lake ni dogo sana, haliwezi kugandisha. Atasema kichwa chake ni cha nyoka, hakiwezi kubeba vitu vingi yani, atasema tu yani, au sio?
Haina noma sema.
Yeah man.